Yes, welcome back mtazamaji wa Bobezi TV, and of course niko hapa kwa ajili ya kukupatia wewe taarifa zote ambazo zimetokea kwenye mitandao ya kijamii zinazo trend kwa sasa hivi. And of course siku ya jana msanii Mbosso Khan ambaye anatamba na EP yake ya Room Number 3 na ambayo ndio EP ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, and of course sasa hivi ipo kwenye wakati wake kwenye kipindi cha kufanya media tour, akizunguka kwenye media tofauti tofauti akifanya interviews kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kupromoti hiyo EP yake ya Room Number 3 ambayo inafanya poa sana, inafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Sasa siku ya jana Mbosso Khan Mshedede alifanya interview akimuongelea aliyekuwa msanii mwenzao ambao walikuwa wakitengeneza kundi la Yamoto Band kwa pamoja kipindi hicho cha miaka ya nyuma, and of course kabla kundi hilo kuweza kuvunjika na kila mtu kuweza kuwa solo artist, kwa maana kila mtu kuweza kufanya kazi kivyake vyake. And of course tunafahamu kwamba kwenye kundi hilo la Yamoto Band ilikuwa linahusisha watu wanne, ambapo alikuwepo Beka Flavour, alikuwepo Aslay, alikuwepo Enoch Bella pamoja na Mbosso Khan Mshedede, ambapo sasa hivi kila mtu anafanya shughuli zake mwenyewe binafsi as a solo artist na kila mtu yuko na management yake. And of course Mbosso alikuwa Wasafi, lakini baadaye amekuwa sasa ametoka na saizi yuko peke yake anafanya kazi as a solo artist akiwa na management yake tofauti kabisa na WCB kama ambavyo ilikuwa awali. Sasa jana, siku ya jana, Mbosso wakati anafanya interview akaulizwa swali kuhusiana na aliyekuwa mshikaji wake Enoch Bella kuhusiana na zile issue ambazo Enoch Bella amekuwa akitoka nje akifanya interview kuhusiana na Mbosso Khan, akisema kwamba Mbosso Khan kuna namna fulani hivi kama amekuwa wanasitofahamu, kama vile amekuwa akimpush, amekuwa akimtolea nje, kwa maana kwamba amekuwa ile support yake kwa Enoch Bella kutoka kwa Mbosso Khan imekuwa ni kama vile ndogo. Sasa jana Mbosso amejibu swali hilo kuhusiana na issue hiyo hapo. Sasa Mbosso alisema kwamba imekuwa ni mfululizo wa interviews kadhaa ambazo amekuwa akizifanya Enoch Bella na kiukweli zimekuwa zikimsikitisha yeye kama rafiki yake na kama mtu ambaye ameshawahi kufanya naye kazi, kwamba kwa nini amekuwa akitoka mbele za watu kwenye interview kadhaa wa kadha akimsema yeye kwa mabaya, na kati yapo mengi mazuri ambayo amekuwa akiyafanya yeye kama Mbosso. Na akakumbusha tu kwamba ngoma ya kwanza ya Enoch Bella mara baada ya Yamoto Band kuweza kuvunjika, Enoch Bella alikuja na ngoma inaitwa Sauda, na ile ngoma ni Mbosso Khan Mshedede ndo anasema kwamba yeye ndo aliandika ngoma hiyo na ikafanya vizuri sana kipindi hicho, hata kabla Mbosso hakuendelea kipindi hicho na muziki. Sasa leo hii Enoch Bella ameweza kumuomba msamaha Mbosso kwa yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea na kwa kile ambacho Mbosso alisema kwamba hakuwa anapendezwa nacho zile interviews ambazo alikuwa zikifanya Enoch Bella. Sasa ameamua kutoka front na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba anamtaka radhi. Akaandika hivi: Family first, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa kila siku, na ndio ubinadamu. Kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama ulivyosema, Room namba 1 ya Moto Band ilikuwa si tu band, ilikuwa ni shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wapenzi wa Mbosso Khan na Enoch Bella, na waomba pia radhi kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto na kupambania, na supporters wetu ni nyie. Hivyo kwa kilichotokea mniwie radhi kijana wenu, na muendelee kutupa support na tuendelee kuenjoy mziki mzuri ulio ndani ya Room Number 3. Ndugu zangu wa media, naomba sana, sitakuwa na mahojiano tena kuhusiana na swala hili. Kwangu nimelimalizia hapa. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza na ninaomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila sio kwa swala hili. Sasa mara baada ya Enoch Bella kuweza kuomba radhi kwa Mbosso, lakini pia kwa mashabiki wa Mbosso Khan pamoja na mashabiki wake kwa kile ambacho kilitokea kwenye interview aliyoifanya mwaka jana, Mbosso Khan kwenye comment na yeye alikuja kumjibu Enoch Bella, akaandika hivi: kipindi wenzetu wawili wametangulia kupata management na kuachia kazi zao na wakiwa wanafanya show zao, mimi na wewe ndo tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha mziki na sikuwa nataka mziki kabisa baada ya kuona Yamoto Band imevunjika, ila siku niliyokukuta unalia chumbani peke yako na ukasema, na kunukuu, "Mbosso, fanya mziki wewe utanisaidia, najua moyo wako. Nilikusikiliza na niliamua kuanza tena mishemishe za mziki, na kwa baraka za Mungu neema zilianza na nilichagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichopata. Nilifanya hivyo kaka, kuanzia kwenye show zangu hadi kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla. Unajua kwa nini? Kwa sababu kauli yako moja ilitosha sana kunipa ujasiri na leo niko hapa. Love you so much bro." Ni maneno ambayo ameyazungumza Mbosso ama ameyaandika Mbosso kwenye comment akimjibu Enock Bella. Kiukweli ni maneno fulani hivi yenye busara sana ndani yake, kwa sababu ni kipindi ambacho anakumbushia kipindi ambacho walikuwa pamoja na ilifikia stage wao wawili tu ndio hawakuwa na management kwa kipindi hicho mara baada ya Moto Bendi kuweza kuvunjika, lakini kwa maneno yao ya kushirikiana, lakini pia kwa maneno yao kutiana moyo ndio yamewafanya mpaka leo hii Mbosso na Enock Bella anaendelea kumaintain jina lake ama kumaintain status yake. Sasa pia nawe unaweza ku drop comment yako kwa kusema chochote kitu ambacho unakihisi wewe kitakuwa ni salama kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye tafrani ama sitofahamu hii ya wawili hawa ambao walikuwa wanatengeneza kundi la Moto Bendi kipindi hicho, na mara baada ya Moto Bendi kuweza kuvunjika na kila mtu kuendelea kuseparate, kila mtu kuweza kufanya kazi kivyake, ndo haya ambayo yamejiri. Mimi naitwa Jen Viva na hii ni Wabobezi TV. Cha msingi ni wewe kuweza kutufuatilia kwa ukaribu zaidi, kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini pia kulike na comment ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa ambazo zinakuwa zinakujia hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.